Unasikia?
Ni kweli kabisa.
Nasema hivi, wamama wako hapa duniani, waheshimu waume zenu zaidi ya mtu mwingine. Nasema hivi, mheshimu mume wako zaidi ya rais, na maana huyo ndio rais anayeongoza nyumbani kwako, ni mume wako. Kubali ukatae. Unaona, pasela ana mamlaka ndani ya kanisa, rais ana mamlaka ndani ya nchi, mume wako ana mamlaka ndani ya nyumba. Unaona? Kwa hiyo usimkosea adabu. Unaona, pasela ndo ni mtu amepakwa mafuta, ni mtu wa kiroho, na ujue huyo ni maneno tu, hakusaidii chochote, hakulipia nyumba, ni kutafuta vyo. Na wengi wao wapasteri wake zao wake wapasteri hawawaamini. Kuna shida nyingi, kuna fujo nyingi kwenye ndoa za wapasteri. Mimi mwenyewe ni mchungaji, nimefungua kanisa. Hiyo nilikuwa sijaifahamu, nimekuja kuifahamu kipindi nimefungua kanisa, nikiwa natatua nani shida za wapasteri wenzangu. Anasema wewe pasteri, wewe tabia yako najua, siku moja nitaisema ndani ya kanisa, lakini waumini wanampigia magoti. Pia wengi wao wapasteri sio watu wa kiroho, sio watu wa kiroho. Anaweza kutongozea tena na mke wako. Pasteri anaweza kukutongozea na mke wako na ndoa yako ikavunjika. Sababu gani? Na yeye ni binadamu kama wewe.